Mafunzo haya tuliyoyapata leo yatatusaidia namna ya kujua mipaka kwanza ya maeneo yetu, alafu pili tutafahamu namna ya kutumia ardhi kwa faida yetu sisi wakulima. Alafu tatu, tunafurahia haya mafunzo haya kwa sababu sisi tulikuwa hatujui maana ya ardhi ni nini. Pia tulikuwa tunafikiri labda ardhi ni sehemu yoyote ile unaweza ukaenda kulima, kumbe ni kutumia ardhi hiyo kufuatana na mipaka na mashamba, kama unalo shamba uelewe mipaka zake. Alafu ardhi inatusaidia tena kulisha mifugo zetu.
Tuwe na hati miliki ili tujue haki yetu ni ipi, tujue hata kama unaenda kwenye vyombo vya sheria mtu kusumbua inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu una hati miliki, unajua mipaka, una vibali, na umepewa vibali pamoja na serikali kukusaidia, itakusaidia kwa urahisi zaidi.
Nashukuru sana Waliti kwa sababu mafunzo ya LEAT yametuelimisha sana. Waliti wametufundisha jinsi ya kumiliki ardhi na jinsi ya utumiaji wa ardhi. Kwa leo tumejifunza kuhusu umiliki wa hati ya ardhi. Umiliki ya hati ya ardhi ni mzuri kwa sababu mtu yeyote yule hawezi akaja kutoka huko na kuja kunyang'anya ardhi yako, na pia kutunza ardhi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Sisi kama Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi tunashukuru wadau wetu ambao wanajitokeza katika kutusaidia katika kushirikiana katika swala hili la uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mfano, katika huu mkoa wa Rukwa kazi hii itafanyika katika wilaya mbili, inafanyika katika wilaya ya Sumbawanga na inafanyika katika wilaya ya Nkasi, na kazi hii inahusisha uandaaji wa mipango ya vijiji 15 katika mkoa wa Rukwa. Na hii kazi inafanyika kwa ushirikiano wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi na wadau wetu wa LEAT ambao ni wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, lakini kwa msaada mkubwa kutoka katika shirika la kimaendeleo la kimataifa la Kimarekani USAID. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa sababu wanawezesha kufanya kazi kubwa kabisa ya uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo tunasema kwamba utekelezaji wake itatoa suluhu ya udhibiti ya uharibifu wa milima ya Liamba Liamfipa, ambayo milima hiyo kuna utajiri mkubwa sana wa wanyamapori humo ndani. Tunaambiwa kuna mbega wekundu humo ndani, kuna fisi humo ndani, lakini ndio vyanzo vya maji vya Ziwa Rukwa ambavyo vinategemewa na usambazaji mzima wa maji kwa matumizi katika mkoa wa Rukwa, hususan Sumbawanga mjini, lakini hata mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu.